Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kabla ya yote namshukuru Sheikh Abdul Jabbar Saleh ambaye katuletea zawadi kubwa nono sana ya vitabu Fatawa Lajnatu Daima Albuhuth, ndio hii hapa ambayo inatoka Saudia. Barakallahu fik, kutokana na kazi ambayo tunaendelea kuifanya katika kuwalingania watu na kuwarudisha katika haki. Sasa matunda ndo haya yanaanza kuja, ndo maana nimeileta ili watu waweze kuishuhudia. Bado ingali kwenye boksi, unaona ingali kwenye boksi yake insha Allahu taala. Naam, kijana, tunakuja tena, njoo hapa, kaa hapa, kaa pale mbele. Ukishakaa, chukua karatasi yako, chukua peni yako ama kalamu yako, anza sasa kusoma, maana nataka kusomesha kwa siku ya leo. Sikiliza sasa masomo ambayo unatakiwa kuisoma wewe, na nadhani baada ya hapa hutorudiliaga tena upumba na ujinga unaofanya. Jambo la kwanza, tulikuradi tukakwambia kwamba umesema uongo ulipotukosoa kwamba maana swaful muqaddam haimaanishi swafa ya kwanza. Katika video yako hii ya pili ambayo umeifanya, unakuja kurudilia ile ile kosa yako. Sasa mimi ilikuwa ni nyamazi, ni kuikalie kimya, kwa sababu niliona ni kama vile haupendi kusikia yani tunachokufunza, lakini nilikufurahia sehemu moja kwamba kidogo unaanza kuelekea elekea katika kufata yale ambayo tuko tunakufunza. Tizama mfano, nilikuwa nikikuradi katika kurekebisha katika lugha ya Kiarabu. Alhamdulillah, kuna baadhi ambayo uliona kwamba ni kweli nilikuradi maneno ya ukweli ukayarekebisha. Moja tu ndio ulikuja kujibu hapa, ambayo ni ya muqaddamu, ambayo nilikwambia ni swafa ya kwanza, lakini ile ingine nilikuradi ya kusema ya kwamba wayarakizuna haukuijibu kwa sababu asukut alamatul ridha, kunyamaza ni alama ya kuridhia. Yani unaonekana kwamba uliridhia kutokana na hiyo kosa niliyokukosoa, wayarakizuna, kwamba haikuwa katika Kiarabu. Na ile ingine wa yustahsanu pia umeikosoa. Nilikukosoa kwa siku iliyopita, sikilizeni nilivyokukosoa.
Yastahsanu lilmusallina,
Wa yustahsanu. Sasa sikia namna ulivyojikosoa sasa, baada ya mimi kukukosoa ukakosoleka, ukaonesha kwamba uko mwanafunzi mzuri unayesikia unapokosolewa. Sikia si ulivyokosoa.
kuwa yustahsan tarkuha, inapendeza mno.
Naam, kwa hapo niliona kwamba inshallah, pamoja na dhaudhaa nyingi, fujo nyingi ambazo unazileta na balbala kidogo, utaenda unaelekea, utaenda unasikia yale ambayo tuko tunakufunza, yale ambayo tuko tunakurudisha kwayo katika haki, utaenda unaelewa inshallah polepole. Lakini kwa hii safari, kwa hii video ya pili, umenipa kazi kubwa sana, ambayo kazi hii itanifanya nisimalizie hapa hapa kwenye kiti changu hapa. Nitakuwa nimelazimika kuweza kushuka niingie msikitini pale kwenye table ama tableau, niende nikakufundishe pale kwenye sabura, nikakufundishe pale ili uweze kujua makosa ambayo uko nayo katika lugha ya Kiarabu. Na sasa kwa hii safari umechemsha zaidi. Tukuanzie kwanza jambo la kwanza ambalo ulikosea katika lugha ya Kiarabu. Tuanze na hii ambayo ulishindwa kuielewa nilivyokukosoa, almuqaddamu. Almuqaddamu kwanza umeona kwamba maana yake katika kamusi tuliyokuonesha Mu'jamul Wasit na Mu'jamul Raid, kwamba almuqaddamu min kulli shay'in awwaluhu, chenye kuanza katika kila kitu kinamaanisha awwaluhu, ya kwanza yake. Na ndo maana katika safa, kwa sababu swafa ni katika ashiau, sasa tunasema swafa ikiwa muqaddam bimaana awwaluhu, ya kwanza yake. Ukabisha ukasema kwamba sio ya kwanza, inaweza kuwa ya pili, inaweza kuwa ya tatu, inaweza kuwa ya nne. Sasa leo umechemsha zaidi ukafika mpaka kwenye 1000. Msikilizeni anavyosema, alafu tuje tumradi. Sikilizeni.
Kinaweza kuwa cha tatu, kinaweza kuwa cha nne, kinaweza kuwa cha tano, cha sita, mpaka saba, mpaka 1000, ikiwa kutapatikana cha 1001. Sawa, ikiwa kutapatikana cha 1001, basi muqaddamu wake itakuwa ni ile 1000.
Sio hivyo. Kwa nini hutaki kusikia kijana? Fungua masikio yako, haiko hivyo. Awaluhu haimaanishi eti ikiwa 1001, yani mukaddamu yake ni 1000. Yani anta jahil, Tena jahilul murakkab. Kwa sababu gani? Kwa sababu hautaki kuelewa tunavyokuelewesha. Awaluhu haimaanishi chochote kile zaidi ya chenye kuanza. Tizama kwenye hii kamusi, bal muqaddamu maana yake awaluhu, ya kwanza yake, min kulli shay, katika kila kitu ni awaluhu. Ukienda katika hiyo hiyo Mu'jamul Ghani, kwa sababu awaluhu huielewi, hutaki kufungua masikio yako ambayo ni yako magumu sana, kama vile wao watu wa porini wale. Sasa tukufasirie maana ya awaluhu, nayo maana yake nini? Awalu shay maana yake ma tabtadi'u bihi, ma tabtadi'u bihi, unasikia ile ambayo inaanza kwayo, ma tabtadi'u bihi, maana katika swafa yenye inaanza nayo, yenye swafa inaanzia yako pale kwenye swafa inaanzia, ndo tunaita kwamba ni swafa ya kwanza, awaluhu. Hapo mpaka wakaendelea kufasiri mwandishi wa kamusi wa Mu'jamul Ghani anasema ya kwamba pia awaluhu inamaanisha ya kwamba badia dhi bad'i, na hiyo badia dhi bad'i maana yake nini nayo katika lugha ya Kiarabu? Kwa sababu mpaka tuone tunachambua neno baada ya neno nyingine ili uweze kuelewa vizuri, kwa sababu kichwa chako ni kigumu sana. Badia dhi bad'i maana yake awalan wa qabla kulli shay, ya kwanza tena kabla ya kila kitu. Manake ukisema kwamba awalu maana yake ya elfu, medamu panapatikana 1001, ndo nasema eti ndo awal, basi utakuwa umekosea, kwa sababu badi dhi bad'i maana yake ni awala wa qabla kulli shay, Ile ambayo imeanza na tena inaanza kabla ya kila kitu, ndo maana sahihi ya hii neno. Bali hata Imamu Nawawi anatunga mkono katika haya maneno, na nadhani kila siku unahuwa unasema eti Imam Nawawi ni shekhe wetu, sijui kadha wa kadha, unajisifia Imam Nawawi hata kama umjui. Sikia anavyosema, qala an-Nawawi wal muradu bitaswiyati sufufi, na kinachokusudiwa katika kuitengeneza swafa, katika kuiweka sawa safa, itmamul awwali, ni kuikamilisha ile ya kwanza, fal awwal, kisha inayofuatia, wasaddul faraj, na kuziba mwanya inayopatikana, wayuhadhi alqaimina fiha bihaithu la yataqaddama sadru ahadin. Yani akaendelea kufasiri tufike mpaka hiyo sehemu aliposema ya kwamba wala si katika sheria fi safi thani hatta yatimma alawwalu, mpaka itimie ile ya kwanza. Yani si katika sheria kuanza kutimiza ya pili kabla ya kutimiza hii swafa ya kwanza. Ndio Imam Nawawi anakufasiria vizuri, ufungue masikio na macho yako ifungue vizuri, sio tu kuvaa madineti tu hivyo na hauoni na husikii unachoambiwa. Imam Nawawi akasema ya kwamba ya kwanza ndo inatakiwa kuweza, hiyo safa ya kwanza ndio inatakiwa kuweza kujazwa kabla ya ya pili. Wala yaqifu fi safi hatta yatimma ma qablaha, na asisimame mtu kwenye safa isipokuwa mpaka itimie iliyokuwa kabla yake. Hadha huwa hao ndo Waarabu wako wanakujulisha mambo ya dini yanakwenda aje, maana ya ile atimu sufufa maana yake nini? Imam Nawawi anasema ya kwamba ni kutimiza ile swafa ya kwanza kabla ya kutimiza swafa ya pili, na haijuzu, si katika sheria kutimiza swafa ya pili kabla ya kutimiza ile ya kwanza, kama mlivyofanya na kama mnavyofanyaga miaka zote katika sala zenu za Idi. Hii maneno ya Imam Nawawi inapatikana katika kitabu chake kinachoitwa Al-Majmu', juzu yake ya 4, peji yake ya 226. Utapata haya maneno, tafsiri ambayo itakufungisha kinywa ni muskita, inakufungisha kinywa unyamaze, usirudilie tena kusema utumbo ambao uko unausema kila wakati ili watu wakusikie tu. Sasa wewe kijana haujui Kiarabu ndugu yangu, mpaka umesema kwenye video yako eti kwamba utakuja kunifundisha siku ya leo Kiarabu, ukajisifu eti unataka unioneshe namna wanasomaga vitabu, eti mimi sijui kusoma vitabu. Sasa nataka leo nikuoneshe mbele ya watu, je, unajua kusoma vitabu vile ulivyojisifia ama hujui? Ama wewe ni pumba zaidi ya pumba zote?
Hapa Tunataka kumuonesha namna ya kusoma kitabu kwanza. Tunataka kumuonesha namna ya kusoma kitabu kwanza. Yeye amejidai kwa sisi tunasoma vitabu hatuvielewi, yeye ndio mwenye kuelewa. Tumuoneshe jinsi wanasoma vitabu ili aone alipoteleza ni nafasi gani.
Tizama ulivyosoma pale kwenye sentence moja unajaa makosa 6,000, 6,600 unajaa makosa wewe. Sasa tizama makosa uliokuwa nayo pale, sikilizeni anachokisema, alafu nije ni muradi.
Manaha anhu nahyu tanzih, manaha anhu nahyu tanzih, manaha manaha manaha
Kabla ya kunikosoa, soma kwanza vizuri. Kabla ya kunikosoa kama ulivyojisifu eti unakuja kusahihisha maneno niliyosema, lakini nilivyosikia sasa aliyekuja kusahihisha nikacheka sana mpaka nikaanguka chini sheikh. Kwa yale ulikuja eti ndo kusoma. Sikiliza sasa wanavyosomaga, ndo kusoma huko. Kwenye sentence ndogo hiyo unajaza makosa 6,000 za lugha, hauelewi hata anayozungumzwa pale, kisha unataka kuja eti unataka kuja kunionyesha namna wanasomaga vitabu. Tizama makosa ambazo nataka kuzihesabu kwa haraka haraka katika hii sehemu tu ambayo ulikuwa ukisoma.
naha anhu nahyu tanzih. Ash-shar'u maana yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna khairu min fi'lihi tarku ma huwa aula bitarki bi anna tarakaha afdal bi anna tarakahu khairu min fi'lihi. Ya istilahi ya usliyin wa in lam yanha anhu la linahyi warada anhu. Yote kainuku al-Imam al-Ghazali katika kitabu cha Al-Mustasfa.
Unaona? Alafu unasema eti ndo usomaji huu mzuri. Allahu musta'an. Acha niende kwenye tableau nikufundishe vizuri wanavyotamkaga maneno ya Kiarabu. Acha niende nikakufundishe. Ndugu yangu kijana, fata hapa kwenye tableau. Kuna tofauti kubwa katika lugha ya Kiarabu baina ya haya maneno ambayo nimekutilia hapa. Kuna tofauti baina ya mtu kusema nuhiya na naha. Nuhiya ni fi'lu ambayo iko fi'lu al-madhi mabniyu lilmajhuli. Hii naha ndo fi'lu al-madhi mabniyu lilma'lumi, kwa sababu mtendaji wake yuko anajulikana, kwa sababu yuko mustatir takdiruhu huwa. Unasikia? Sasa maana pale ulisema ya kwamba ma naha anhu,
Naha anhu nahyu tanzih,
haukutakiwa kusema hivyo. Ma naha anhu nahyu tanzihi, sio hivyo, bali ni ma nuhiya anhu nahyu tanzihi, kwa sababu hii nahyu iko mabniu lilmajhuli, kisha ile nahyu inakuja pale, hiyo nahyu inapita inakuwa naibul fa'il, naibul fa'il ambaye ndo yuko ndani ya hili neno ambalo halijulikani mwenye nayo. Kwa hiyo wanamtilia naibu wake ni kinachotendewa, kama vile manuhiya anhu nahyu tanzihi. Nahyu tanzihi inakuja kuwa ndo naibul fa'il ya hii ambayo iko marfu'un wa alamatu rafihi dhammatu dhahiratu ala akhirih. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ukitizama pale kwenye kitabu wanaandika pointi mbili chini ya herufi ya, hawakutia ya bila pointi chini. Zingatia kijana, hivi ni vitu ya kusoma, unasikia? Kwa hiyo kwa nini tofauti iko wapi baina ya yau ambayo ina pointi mbili chini na yau ambayo haina pointi mbili chini? Tofauti yake nini? Alfarqu bainahuma, tofauti baina yazo ni kwamba yau huna, hii yau ya kwanza hapa harful yai ni herufi ya ya ambayo inajulikana, herufi ya ndo hii. Lakini hii ingine ambayo haina pointi chini katika lugha ya Kiarabu kwenye nahu wanaita ni sio yau bali ni alifu, ni aliful maksura, aliful maksura. Tofautisha hayo mambo ndugu yangu, sio vitu ya kuchanganya hivi vitu. Hapa waliposema na walipoandika hivi pointi mbili chini ilimaanisha ni yau na sio alifu almaksura ambayo ulijalia ukasema eti manaha anhu nahyu, sio hivyo. Na kwa sababu sio alifu iko pale, bali ni ya ndo yenyewe iko na ndio kuna pointi mbili inatakiwa kusoma hivyo. Na hata ungesema manaha anhu Nahyu tanzihi ndio tunasema. Hiyo ni kosa katika lugha ya Kiarabu. Kwa sababu gani ni kosa? Kwa sababu manaha anhu, naha anhu, hii naha hapa inakuja fi'lu al-madi al-mu'tallu al-akhar mabniyu lil-ma'lumi wal fa'ilu dhamiru mustatir jawazan taqdiruhu huwa. Unasikia hapa kuna fi'lu na fa'il. Sasa ile manaha anhu haipashi kuwa tena, kwa sababu inakuwa ni maf'ulun bihi, lazima iwe mansub. Manake hata kwa uongo wako uliosema katika kitabu, hata kama waandiki hivyo, lakini ulipaswa kuandika vizuri ukasema, ndio ingekuwa lugha nzuri katika lugha ya Kiarabu. Kun mutafaida. Kila siku niko nakwambia kijana, kuja hapa msikitini tunasomesha, kuja tukusomeshe lugha ya Kiarabu, acha kudandia dandia, kuvamia vitu vyenye hujui. Sio unasema eti utanifunza namna ya kusoma kitabu. Wewe namna kwa makosa dhaifu. Wewe ni mtu ambaye ukila ukizungumza unakosea, ukipatia unakosea, na ukikosea unakosea, na unakosea unakosea. Yaani wewe hupatii do kwenye haya mambo. Kwa sababu gani? Kinachosababisha hivyo ni kwa sababu hutaki kukaa chini usomeshwe kijana. Naam, tizama sasa hapa. Hii vingine ambayo umeleta umetobanga. Fasi ya eti unasema eti Allah huwa shar'u, Allahu huwa shar'u, eti Mwenyezi Mungu ndiye shar'u. Sio hivyo. Sikiliza ulivyosema pale.
Ash-shar'u maana yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah sio shar'u, bali Allah ni shari'u. Kwa sababu gani? Ash-shar'u ni masdar ya shar'a. Unasikia? Hii inakuja hapa katika hali ya kuonesha ma sannahu Allahu, maana sheria, ile sheria ambayo Allah aliweka ndio inaitwa shar'u, kama vile Qur'ani, al-Qur'anu shar'u. Unasikia, Qur'ani ni sheria kwetu. Unasikia, shar'u lana ni sheria kwetu. Lakini ashari'u katika lugha ya Kiarabu ni fa'ilu man shara'a, ni yule ambaye aliyeleta sheria, ndo sasa Allah subhanahu wa ta'ala ashari'u. Na sio yeye peke yake, bali hata mtume pia ni shari'u. Ulinifuatilia katika ile video yangu ya kwanza, kumbe haukuelewa nilichokuwa nikisema. Wewe ukadhani nisema shari'u, kumbe nilisema shari'u. Rudilia hata kwenye hiyo video utasikia inshallah. Naam. Pili, umetia kosa nyingine
Lianna tarakaha afdalu min, lianna tarakaha afdalu min,
pahala pa kusema lianna tarkahu, wewe unasema lianna tarakahu, ukashindwa kutofautisha baina ya taraka na tarkun. Tarkun kuna tofauti kabisa. Tofauti yake ni ipi? Tofauti yake ni kwamba taraka ni fi'lu al-madi mabniyun ala al-fathi, unasikia, ni fi'lu hii, lakini tarkun ni masdar ya fi'lu taraka, masdari yake hii hapa tarkun. Ndio maana ulipaswa kusema ya kwamba lianna tarkahu, tarkahu. Sikia ulivyosema pale, sio hivyo.
lianna tarakaha afdalu min.
Yani unaleta hata bisirani kwenye masala ya lugha, wewe kijana, alafu hutaki kusoma, utakuchapa fimbo wewe kijana wewe.
Ya istilahi ya usliyin, ya istilahi ya usliyin, ya istilahi ya usliyin.
Usliyina maanake unasema kwamba mmoja anayefanya usuli maanake anaitwa usliyu, usliyu, na ilhali sio hivyo, bali mwenye kufanya mambo ya usuli, watu wa usuli wanaitwa, si hawaitwi usliyu, bali wanaitwa usuliyu. Kuna wao hapa mamduda, unasikia, kuna wao pale. Sasa wewe hutaki kusoma peti. Usuliyu ndo mtu mwenye kufanya usuli, maana yake unapaswa kusema usuliyina, inda alusuliyina, kwa watu wa usuli. Sawa kijana, kuna mengi sana katika makosa ambayo acha nikae chini ndo nikufundishe, maana kutablo hapa huwezi ukaelewa kwa sababu wewe ni mpumba sana. Hakunaga Kiarabu cha namna hiyo papa. Sikiliza tena ingine kosa, sio kwa bahati mbaya, kwenye hiyo hiyo phrase moja ambayo unasema utanifundisha namna ya kuisoma, tizama kosa ingine uliyosema.
Wa in lam yanha anhu, wa in lam yanha anhu.
Unasoma pale unasema itakiwa kusema hivi walam yunha, walam yunha, na sio walam yanha kama ulivyosoma pale walam yanha, sio hivyo, bali walam yunha. Sawa? Bali fasi ingine eti unasoma eti kwamba
Tarku ma huwa aula bitarki,
Sio hivyo, utanichosha we kijana, haujui Kiarabu, haujui, haujui, wallahi haujui. Sikiliza tena,
tarku ma huwa aula bitarki,
sio hivyo, bali ulitakiwa kusema al-aula, sawa? Hapana al-ula, sawa? Naam. Kosa nyingine pale uliposema ya kwamba
la linahi warada anhu,
linahi warada anhu, ulipaswa kusema linahi wurida anhu, sawa? Ndo sawa, sio hivyo hivyo ulisoma. Una makosa mengi sana katika Kiarabu peti. Rudi kwanza usome kabla ya kuja kukosoa watu, na kuja sasa nikukosoe pumba ambazo ulizisema katika sheria. Kwanza huwezi kuelewa maneno ya Imamu Ghazali na haujui lugha ya Kiarabu, kwa sababu imeshadhihirika mbele ya watu wote kwamba hujue lugha ya Kiarabu. Tizama hata pale kwengine ambako ulisema ya kwamba la yaanuna biha karahiyatu tanzihi, la yaanuna biha karahiyatu tanzihi. Kiarabu cha wapi hichi ndugu yangu? Hakuna Kiarabu cha hivyo, bali ulipaswa kusema hivi la yaanuna biha karahiyata tanzihi. Unasikia ta kwa nini? Kwa sababu ni maf'ulun bihi ya fi'lu gani? Ya fi'lu yaanuna, wanamaanisha wanani? Hum taqdiru walfa'ilu dhamiru mustatir wujuban taqdiruhu hum yaanuna alkarahiyata, sawa? Yaanuna karahiyata tanzihi, wanamaanisha karaha ya tanzihi. Sikiza ulivyosema pale,
la yaanuna biha karahiyatu tanzih, karahiyatu tanzih, karahiyatu tanzih,
sio hivyo ndugu yangu, una makosa mengi sana katika lugha, una makosa mengi sana yatakuja kukuua siku moja yale makosa unayoyafanya. Sehemu nyingine unasema ya kwamba eti anna khairu min fi'lihi, anna khairu min fi'lihi. Sikiliza ulivyosema pale,
anna khairun min fi'lihi, anna khairun min, anna khairun min.
sio hivyo ndugu yangu. Anna ikishakuja lazima kuje nasbi kule mbele, haiko anna khairu, ni anna khaira, anna khaira, sawa? Ndo sawa. Una makosa mengi, nitaponda muda, nitashindwa hata kuradi yale ambayo unasema. Tizama hapa, nimeshafika kwenye dakika kama ngapi hapa. Acha niingie kwanza katika kukosoa na nikufundishe yanavyotakika kueleweka masala ya dini. Na sikiza nilivyosema hiyo siku. Wa kathiran ma yaqulu Shafi'i, na katika mengi sana nilisema hivyo, nilisema kwamba mara nyingi sana, hapana kila wakati, sawa? Hakuna kullu pale kama ulivyonisemea uongo,
Hawajasema falkullu, mengi, sawa, mengi haijawa kusema kuwa ni yote.
kama kawaida yenu nyinyi vijana wa kisufi kusema uongo. Mwa mnamsemea mtume uongo kwamba ameleta sheria ya baadhi ya ibadati ambazo mnazifanya, eh? Na ilhali ni uongo. Sasa mtashindwa kunisemea mie uongo? Unaona unavyoumbuka kijana. Jambo lingine nilisema hivyo, ni kwa nini nilisema hivyo? Ni kwa sababu kama nileta kauli ya Imam Shafi na Imam Abu Hanifa ni ili nikueleweshe ya kwamba kuna wakati wakisema kwenye madhehebu jambo fulani ni makruhu, lazima ulitizame, sio kuja unakurupuka kama ulivyofanya na ule jamaa yako ule wa Kilemba, mkaja tu moja kwa moja mnaikaa kwenye TV mnaanza kuigiza, eti anakuuliza maswali na unamjibu eti ile karaha pale haimaanishi haramu. Mtu akimbiliagi hivyo Sheikh. Sasa nakuja kukujibu nikuoneshe inachukuliwaje. Mimi nilikwambia ya kwamba kuna tofauti na ipo na nilitaja, wewe unasema eti sikuitaja, hujui kama ni kwa ujinga ama ni kwa kusahau. Nilitaja kwamba maulama wa kisasa wa kiusul huwa wanakusudia makruhu nahyu tanzihi, wanaikusudia katika hali ya nahyu tanzihi ya katazo la kujiepusha nayo. Naam, sawa. Nilisema hayo maneno kwenye video yangu ya mbele, sikiliza nilivyosema pale. La makruhi karahata tanzihi. Hapa wanakuonesha sakama maulama wa sasa ndo ile makruhu huwa wanamaanisha maana ya kusema kwamba ni katazo ambalo linastahiki kuweza kuepukwa bila ya kulitilia ndani yake mkazo. Unasikia?
Ndio makruhu ambayo maulama wa sasa wanaielewa hivyo, lakini wale wa zamani walikuwa wakielewa ya kwamba makruhu inamaanisha haramun. Nadhani umesikia vizuri kwamba ni nahyu tanzih nilizungumza. Usidhanie kwamba sikuizungumza katika video yangu. Ni wewe tu ndo usikilizaji wako unakuwa ni mbaya zaidi, hasatan unaposikia na kukosoa mambo ya Kiarabu, roho inakuuma sana mpaka unakosa la kufanya. Ndugu yangu haujui Kiarabu, njoo usome Sheikh. Mimi ni mwalimu nawafunza vijana lugha ya Kiarabu. Sasa na wewe usiponde muda, nakupa chance, njoo usome, nikusomeshe haya mambo vizuri. Usibakie tu wa kusomeshwa mbele ya watu na kuaibishwa hivi kama unavyoaibishwa leo. Sasa unaniuliza pale mwisho kwenye video yako eti kwamba sasa utupatie hata shekhe mmoja wa kwenye madhehebu ya Imam Shafi ambaye anasema kwamba kupanga swafa ni wajibu na kutokuipanga ni haramu. Ndugu yangu, kwanza ulinisemea uongo eti kwamba nimesema kupanga endapo swafa haitokamilika basi sala huharibika. Hakuna hata sehemu moja nishasema hivyo kwenye mavideo zangu. Uongo wako ule mwingine unaumbuliwa. Mimi nilisema ya kwamba swafa kuipanga ni wajibu, kutokuipanga ni haramu. Ndo msimamo wangu niliosema pale, kama ulivyoinukuu pia kule mwanzo ukasema msimamo wa Imamu Ahmad ibn Hanbal ambaye anazungumza kwamba ni wajibu na ukikosa kuisimamisha hiyo ni haramu. Basi ule ndo wa kwanza katika maulama ambaye naweza nikakupatia yeye kwa haraka haraka, ambaye ulikuwa ushamtaja, lakini sio yeye peke yake. Acha nikuje kama ulivyoniuliza, unataka katika maulama wenu wa Kishafi nani ambaye alisema hayo maneno, si ndio unataka?
Hakuna katika madhhab ya Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kitabu hata kimoja kilichosema kuwa safa isiyokamilika ni karaha ya tahrim.
Naam, Imamu Shafi'i ambaye ni kigogo wa madhehebu yenu ya Kishafi anasema kama ilivyonukuliwa katika kitabu kinachoitwa Alhawi Alkabir fi fiqhi madhhabi al-Imami Shafi'i, kitabu cha Al-Mawardi ambaye anaitwa Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Habib al-Mawardi, sawa, juzu yake ya pili peji yake ya 98 ya kwamba mas'alatun mas'ala qala Shafi'i, anasema Shafi'i, mas'ala ya anasema Shafi'i radiyallahu anhu, wala yukabbiru, wala haifai kwake kuweza kufanya takbira idha kana imama, endapo mtu atakuwa imam, wala yukabbiru idha kana imama, wala hastahiki mtu kuweza kufanya takbiratul ihram, Allahu akbar, kuhirimia sala, hatta tastawi as-sufufu khalfahu, mpaka zikamilike swafa nyuma yake. Hii ni maneno ya Imamu Shafi'i, anayasema haya yao katika kitabu ambacho nimekitaja pale. Na tizama hata sharhi ya Al-Mawardi anavyosharehesha hii maneno ya Imam Shafi'i, anasema ya kwamba wa hadha kama qala yanbaghi lilimami idha waqafa fi mihrabihi, na hii inampasa kwa imam pindi anaposimama kwenye mihrabu yake, baada firaghi almuadhini min iqamatihi, baada ya imam muadhini kumaliza kukimu swala, alla yahrima bisalati, asihirimie sala kufanya takbiratul ihram Allahu akbar, illa ba'da istiwa'i, isipokuwa baada ya istiwa'i sufufi, baada ya kukamilika kwa swafa nyuma yake. Yani asihirimie isipokuwa baada ya kukamilika kwa safa nyuma yake. Yaltafitu yaminan fayaqul, lazima kabla ya kuhirimia sala, Imam Shafi huyo anasema atageuka kwa upande wa kulia, atasema istawu rahimakumullah, tengenezeni swafa, Allah warehemuni. Wayaltafitu yasaran fayaqulu kadhalika. Wa idha raa fi sufufi na atakapoona katika, na pindi atakapoona katika swafa kwamba kuna mwanya fulani haikamiliki swafa, yakamilika vizuri, kuna mwanya, Amarahum bitaswiyati, anawaamrisha wa maamuma wafanye nini?
Khalala.
Waitengeneze hiyo swafa, waikamilishe. Fa idha stawu ahrama bihim. Unasikia anasema Almawardi akimnukuu kauli ya Imam Shafi, anasema yeye ya kwamba hii inamaanisha ya kwamba imamu hapashi kuhirimia sala kabla ya kutizama nyuma yake kama maamuma wamejiweka katika swafa vizuri, wameshakamilisha swafa. Ndio hii maneno inamaanisha. Huyu ni Imam Shafi anasema isihirimiwe sala kama safa haijakamilika. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha anakataza mno, hakuna kuhirimia katika madhehebu. Kila atakayejisifia madhehebu ya Imam Shafi,
Sala kwa Imam Shafi haiwezi kasimama kama haijapangwa safa vizuri, haijakamilika swafa, hakuna sala kwa Imam Shafi. Ndio kauli ya madhehebu yake hiyo. Sawa? Naam, twende kwa kauli ya maulama wa madhehebu yake, akiwemo wa kwanza Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu Fathul Bari, juzu yake ya pili peji yake ya 210 anasema nini bwana mkubwa huyu Ibn Hajar al-Asqalani? Anasema ya kwamba wa ma'a alqawli bi anna at-taswiyata wajibatun, na pamoja na kauli inayosema kwamba kupanga swafa, kukamilisha swafa ni wajibu. Fasalatun man khalafa wa lam yusawi sahihatun, basi sala ya yule ambaye atakaye kwenda kinyume na uwajibu wa kukamilisha swafa, basi swala yake huyo itakuwa sahihi, itakubalika. Na ndio hivyo tulivyosema ya kwamba swala hukamilika, lakini swafa isipokamilika basi mtapata madhambi makubwa, kwa sababu kuna ndo kauli anayoisema Imamu Ibn Hajar al-Asqalani. Qad bawwaba al-Imamu al-Bukhari, Imamu al-Bukhari aliweka mlango katika kitabu chake, katika kitabu Sahihu al-Bukhari kuna kitabu kinachoitwa Kitabu al-Adhan. Katika hicho kitabu kuna mlango ndani yake ambayo Imamu al-Bukhari amepachika jina ya kusema babu ithmi man lam yutimu sufufa, mlango wa madhambi anayoyapata yule ambaye asiyetimiza swafa, asiyekamilisha swafa. Sala yako haiharibiki, bali unapata ndo madhambi kwa sababu haujakamilisha wajibu, kwa sababu haujakamilisha swafa ambayo ni wajibu kuikamilisha. Aliandika hivyo akatia ndani yake hadithi ya Anas ibn Maliki inayosema ya kwamba annahu qadima al-Madina, kwamba Anas ibn Malik alienda Madina. Alipoenda Madina, faqila lahu, ikasema, akaambiwa ya kwamba ma ankarta minna mundhu yaumi ahidta Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ni ipi katika vitendo vyetu ambavyo waweza ukaiona kwamba ni munkar katika vitendo vyetu sisi watu wa Madina? Anas ibn Malik akajibu ya kwamba alikuwa khadimu rasul, anasema ya kwamba, akawajibu ya kwamba qala ma ankartu shay'an, sijaona kwamba kuna munkar yoyote mnayoifanya nyinyi zaidi ya illa annakum la tuqimuna sufufa, isipokuwa nyinyi hamkamilishi swafa. Sio tu kukamilisha, bali hata kuisawisha, kuiweka swafa kuwa sawa, hamuifanyi hivyo. Ndo kosa yenu kubwa ambayo mnayo nyinyi. Imamu al-Bukhari kutokana na hii hadithi ndo akaandika kule kwenye kitabu chake ya kwamba mlango wa dhambi anayoipata yule ambaye asiyekamilisha swafa. Na mpaka Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani akaja kusharehesha hii hadithi kwenye huyo mlango wa Imamu al-Bukhari. Qala Al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, katika kitabu chake sasa Fath al-Bari akaja kusharehesha hii masala akasema ya kwamba yahtamilu an yakuna al-Bukhari, inategemea kwamba yawezekana kuwa Imamu al-Bukhari akhadha al-wujuba min sighati al-amri, alichukua uwajibu kwenye hii masala ya kukamilisha swafa fi kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema sawu sufufakum, tengenezeni swafa yenu. Wa min umumi kaulihi sallallahu alaihi wasallam, na katika Am ya maneno ya Mtume inayosema ya kwamba sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Na wa min wurudi alwaidi ala tarkihi, Imam Ibn Hajar anasema ya kwamba kilichosababisha pia Bukhari kusema kwamba mtu anapata dhambi asipokamilisha swafa ni kutokana pia na kupatikana kwa waid, ahadi ya adhabu kwamba kwa mtu ambaye asiyekamilisha swafa. Akaendelea kusema mpaka ikafika kipindi aliposema ya kwamba wa ma'a alqawli bi anna at-taswiyata wajibatun, na pamoja na kauli ya kusema kwamba kukamilisha swafa ni wajibu, fasalatu man khalafa wa lam yusawi sahihatun, sala ya yule ambaye atakayesali bila kukamilisha kutengeneza swafa yake itakuwa ni jaiz, iko sahihi, pamoja na kwamba ile jambo anayoiacha ni wajibu, bimaana atapata tu dhambi ya kuacha wajibu. Naam, kwa hiyo hii ilikuwa ni msimamo ya maulama wakubwa, Imamu al-Bukhari. Imamu al-Bukhari, man anta ya AMIDU fi Imami al-Bukhari wa Ibn Hajar al-Asqalani, ni wanani katika walionitangulia? Kwa sababu kule mwisho ulisema wazi kwamba hakuna hata mwanachuoni mmoja ambaye kasema haya nini na nini sijui na nini na nini. Jumhurul ulama inasema kwamba jambo zima la kutokukamilisha swafa ni jambo ambalo ni makruhu peke yake, ndio ulisema. Sasa tuwasikilize maulama ambao nataka kuwataja hapa wakubwa sana. Qala Ibn Hazmi, Ibn Hazmi tunamwanzia, anasema ya kwamba katika kitabu kinachoitwa Al-Muhalla juzu ya pili peji yake ya 375 anasema qala Ibn Hazmi, taswiyatu safi, kukamilisha swafa, kuitengeneza swafa, idha kana min iqamati salati fahuwa faradun, ikiwa kama ni kwa ajili ya kusimamisha sala basi ni faradhi. Lianna iqamata salati faradun, kwa kuwa kusimamisha sala ni faradhi. Wa ma kana min alfaradhi fahuwa faradun, na itakayokuwa imetokamana na faradhi basi nayo pia ni faradhi. Naam, huyu ni Ibn Hazmi anasema hiyo. Tunakwenda kwa haraka haraka kwa sababu muda inatukimbiza. Mwingine anasema ya kwamba qala al-Aini, Imamu al-Aini anasema ya kwamba qala sallallahu alaihi wasallam, ananukuu maneno ya Mtume anayosema ya kwamba fa inna taswiyata as-safi min tamami sala, hakika kutimiza safa, kutengeneza safa ni katika kusimama kwa sala. Anasema ya kwamba fa in qultu, nikisema ya kwamba al-aslu fil amri al-wujub, kwamba asili katika amri ni wajib kama inavyosema masala ya usul, wala siyama fihi al-wa'id, na ndani yake mna waid ama mna ahadi ya adhabu ala tarki taswiyati sufuf, katika kuacha kutengeneza swafa. Fadalla ala annaha wajibatun, ili jambo linaonesha waziwazi kwamba ni wajibu kutengeneza swafa. Mbona wewe ulisema kwamba sio wajibu? Umesema kwamba sio wajibu na kuna wanachuoni wanasema kwamba ni wajibu. Sasa Al-Aini naye huyu ambaye ni katika maulama wakubwa sana katika Ahlus-Sunna wal Jamaa ameyasema haya katika kitabu kinachoitwa Umdatul Qari, juzu yake ya 5 peji yake ya 254 mpaka kwenye peji ya 55, aliposema tena kwenye peji ya 55 ya kwamba wa mimma yustafadu minhu jawazu al-kalami baina al-iqamati wa baina as-salah wa wujubu taswiyati sufufi, na katika mambo ambayo tunayofaidika kwayo, yanayofaidishwa kwayo ni kujuzu kusema baina ya iqama na swala na kuwajibika kuwa wajibu jambo la kusawazisha swafa. Sawa, anasema pia ni wajibu katika hicho kitabu chake. Tuende kwa mwingine. Qala Sanaani, Imam Sanaani ambaye ni sahibu kitab Subul Salam, kitabu Subul Salam, mwandishi wake ambaye anaitwa Sanaani anasema ya kwamba wa hadhihi alahadith, hizi hadithi zote za kutengeneza swafa, walwaidu alladhi fiha, na ahadi ya adhabu inayopatikana ndani yazo hizi hadithi, dalatun ala wujubi dhalika, zinaonesha waziwazi uwajibu wa kupanga swafa. Shekhe naye yuko wazi, mimi sitaki nibakie sana nizame kwenye hayo maneno mpaka kule chini akafikia kufasiri hadithi akasema ya kwamba Atimu safa almuqaddama thumma alladhi yalihi fama kana min naqsin falyakun min safi almuakhkhari. Hii maneno inapatikana katika kitabu Subul Salam juzu ya pili peji yake ya 29, utapata hii maneno. Naam, twende haraka haraka. Sheikh Ibn Hajar al-Asqalani anasema ya kwamba fi hadha alhadith qawluhu, katika hii hadithi ya Mtume inayosema ya kwamba au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Mwenyezi Mungu atazikhtalifisha baina ya nyuso zenu. Hii hadithi inayozungumzia kwa latasufuna, mtapanga swafa au Mwenyezi Mungu atakhtalifisha baina ya nyuso zenu, inamaanisha ya kwamba ai in illam tusawu, ikiwa hamtotengeneza swafa ndo mtakhtalifishwa nyuso zenu, na ndo waidi ambayo inapatikana katika hii hadithi. Na tukishuka zaidi kule chini, sehemu ambapo tunapahitaji sisi ni pale aliposema ya kwamba wa ala hadha fahuwa wajibun, inaonyesha waziwazi ya kwamba hii adhabu inayoandaliwa kwenye hadithi ni wazi kwamba ili jambo la kupanga swafa ni wajibu. Huyu ni Ibn Hajar al-Asqalani katika maulama wakubwa wa Kishafi ambao ni wa Imamu Shafi'i, ambao ulisema eti kauli katika madhehebu ya Imam Shafi ni kwamba ili jambo ni makruhu. Sasa mbona huyu naye ni katika wale maulama wa madhehebu yenu? Na pale aliposema watafritu fihi haramun, na kuachanisha kuivuruga swafa ni haramu. Fathul Bari, kitabu Fathul Bari juzu ya pili peji ya 207 utapata hiyo maneno. Naam, hawa ni katika maulama wachache tu ambao nimetaka kuwanukuu ambao wanaonesha waziwazi, ala rasihim Imamu Shafi'i ye mwenyewe anaonesha kwamba asisimame imamu kuwasalisha Uislamu kabla ya swafa haijakamilika, asisimame imamu kuwasalisha Uislamu. Amekataza kabisa, tena qat'iyya. Tumalizie na masala ya kusema kwamba mtu kufanya makruhu kama ulivyokuwa ukiisifia pale, oh, hii ni makruhu, ni makruhu. Katika wale maulama wanaosema kwamba ili jambo ni makruhu, je, ndo anakupatia favor ya kusema kwamba uwe unafanya makruhu kwa sababu hakuna dhambi ndani yake? Si ndo unadhani hivyo? Sasa mimi nakwambia kwamba ukiendelea kufanya hivyo kama ulivyojigamba kwenye message pale umenitumia, unasema ya kwamba na mwaka kesho ni tutafanya tena hivyo hivyo, tutajipanga hovyo hovyo kama ulivyosema. Yani tikrar, mazoea, unayasema waziwazi kwamba utaendelea kuzoea kufanya ile ambayo unayoita makruhu wewe. Sasa sikiliza hukumu yake katika sheria. Endapo mtu ataifanya makruhu katika hali ya israr, katika hali ya kuizoea muwadhaba, kuizoea kila wakati kuifanya hiyo jambo, basi tizama yale ambayo maulama wanasema kuhusu yeye. Tuanzie na maulama wakubwa ambao ni katika kibari at-tabi'in. Kuna huyu ambaye anaitwa Ibn al-Hajj. Qala Ibn Hajj rahimahullah, Ibn Hajj anasema Allah mrehemu, ya kwamba wa amma al-makruhu faqad qala ulamauna rahmatullahi alayhim, ama makruhu maulama wetu wamesema Allah warehemu, ya kwamba inna almudawamata ala almakruhi, hakika kuizoea kudumu katika mambo ya makruhu, kila siku mnatengeneza maswafa kwa kipande kila wakati kama unavyosema ni makruhu. Sasa kudumu katika hiyo hali, sikia hukumu yake, wanasema watu wa usul, anasema ya kwamba yufasiqu fa'ilahu, basi humfanya kuwa fasiki, mtendaji wa hiyo makruhu. Kwa hiyo tukikuona tena unarudilia hiyo kosa, basi tutakuita kwamba wewe ni fasik na haiwezekani tena kukubali shahada yako, yani uadilifu wako haukubaliki tena, hata kukiwa ndoa, kama ulivyomfungisha ndoa mzee wangu fulani hivi, ulivyomfungisha ndoa, basi haustahiki tena wewe kuwa shahidi wa ndoa, kwa sababu wewe ni fasik, unafanya kila siku mudawama katika mambo ya makruhu. Naam, ukitaka kupata kwanza hiyo maneno ya Ibn al-Haji, tafuta kitabu kinachoitwa Al-Madkhal juzu ya 3 peji ya 211 utapata maneno yake. Qala Shatibi rahimahullah, Imamu Shatibi pia ambaye ni katika madhhab ya kama sikusahau ya Malikia, anasema ya kwamba katika kitabu chake Al-I'tisam juzu ya kwanza peji ya 296 Anasema ya kwamba fa innal ithma fil muharramati, hakika dhambi katika haramu huwa dhahirun, ni yenye kudhihirika. Manake wakisema kwamba madhambi iko kwenye jambo la haramu ni jambo ambalo liko wazi linadhihirika. Ama almakruhatu, ama makruhu yeyo, fala ithma fiha fil jumlati, haina dhambi katika yenye kutajwa kwenye sentence. Kwenye sentence ama kwenye kauli, kwenye jumla haitajwi pale kwamba ukifanya hicho kitendo utapata dhambi fulani. Kwenye mambo ya makruhu haitajwi hivyo. Anaendelea kusema, anasema ya kwamba ma lam yaktarinu biha ma yujibuha, medam haitajwi pale, haitajwi kwenye makruhu, haitajwi madhambi, medam haijaambatana, la yaktarin, haijaambatana, haijashikana na yale ambayo yenye kuwajibisha kwamba kwenye makruhu panaingia madhambi. Nini ambayo inawajibisha kwenye makruhu paingie madhambi? Akaendelea kusema Sheikh akasema kal israri alaiha, kama vile israr, kudumu katika kuitenda ile makruhu, ndio inaipandisha daraja mpaka unapata na madhambi katika kuifanya hiyo makruhu. Naam, makruhu inapanda katika daraja ya haramu, kama anavyosema Imamu Shatibi. Kama wewe si msomaji wa vitabu, njoo tukupatie vitabu. Mimi nimepewa zawadi hizi nakuja hapa kwa sababu wanaona ninavyojitahidi katika kusoma vitabu. Naam, tuendelee. Waqala aidan, na amesema pia katika hiyo hiyo kitabu ya Al-I'tisam akafikia kusema ya kwamba idha waqa'at ala ghairi mudawamati lam tuqdah fil adalati, ikiwa kwamba haya hii makruhu, mtu ambaye hazoei kufanya swafa, basi swafa ya kipande, basi mtu kama na huyo yeye haitoingia dosari katika uadilifu wake. Lakini sasa anaendelea kusema fa indawama alaiha, ikiwa atadumu katika kufanya hiyo makruhu, qudihat fi adalatihi, qudihat fi adalatihi, basi hutiliwa dosari katika uadilifu wake. Yani tunaweza tukasema kwamba si mwadilifu. Huyu ni Imamu Shatibi, sio mimi ndio nasema hivyo kwamba wewe tangia siku ambayo utaongeza tena kusali hiyo swafa zako zisizokamilika, tutatia toan katika adala yako, hata haustahiki kuwa hata shahidi katika ndoa, kwa sababu na hata katika adhabu ya wale wenye kuzini, kama anavyosema Allah, liyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin, wewe utakuwa umetolewa katika hiyo mlolongo. Naam, tumalizie. Qala Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Asqalani pia kasema rahimahullah, amesema katika sharhi ya hadithi katika Fathul Bari, kwenye sharhi ya hadithi inayosema innal halala bayyin wa innal harama bayyin, ameleta sharhi ya hiyo hadithi kwenye Fathul Bari juzu yake ya kwanza peji yake ya 127. Anasema ya kwamba anasema wanaqala Ibn al-Munir fi manaqibi shaykhihi al-Qubari anhu annahu kana yaqulu. Ibn Munir ananukulu kutoka katika kumzungumzia shekhe wake kwamba alikuwa akisema kila wakati ya kwamba al-makruhu aqabata baina al-abdi wal-haram, hakika makruhu ni kiziwizi, barriere inayopatikana baina ya mtu na kudumbukia katika mambo ya haramu. Faman istakthara min almakruhi, yule ambaye atakayezidisha sana katika kufanya makruhu kila mwaka, kila laidi unatia kaswafa ka kipande kule mbele, ukifanya hivyo, sikiliza soro yako itakuwa nini? Anasema tataraka ila alharami, ataanza kutembelea katika haramu, atafikia, atachupa katika kufika kwenye mambo ya haramu. Wako tu nasani makruhu makruhu, kumbe maulama wameshasema ya kwamba ukifanya makruhu sana utafikia sehemu unaingia katika mambo ya haramu, inaanza kuwa inahesabika kama haramu. Ni kama vile kula matunguru. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha kama ni makruhu, ni jambo ambalo linachukiza, lakini ukiwa unafanya kila siku unakula matunguu kabla ya kwenda msikitini, kila siku unafanya hivyo, basi unaanguka katika haramu, kwa sababu unashindwa kutekeleza Sheria ambayo inakukataza kila wakati usiendee mambo ya makuruhu, wewe unaendea kama kwa jeuri kama ulivyokuwa nayo wewe kijana. Naam. Anamalizia Ibn Hajar al-Asqalani anasema ya kwamba wa huwa manzi'un hasan, wa huwa manzi'u hasan, na hii ndiyo msimamo mzuri katika kuielewa hiyo hadithi, faman waqa'a fi shubihati waqa'a fil harami. Hii inamaanisha ya kwamba yule ambaye atakayezoea sana kufanya mambo ya makruhu ataanguka katika haramu. Ndo anasema Ibn Hajar al-Asqalani ya kwamba huu ndo msimamo uliokuwa mzuri. Sawa. Kwa hiyo kumwisho mwishoni kabisa anasema ya kwamba anna man ta'ata, yule ambaye atakayejipatia bidii ya kufanya yale ambayo manuhi ya anhu, iliyokatazwa kwayo, yasiru mudhlima alqalbi, mwenye kuidhulumu moyo wake ama roho yake, lifuqdani nuri, kwa kukosekana kwa nuru alwara ya iman, fayaqa'u fil harami, na anaweza akaanguka katika haramu yule mtu wa makruhu mwenye kufanya mambo yaliyokatazwa, hata kama ni nahyu tanzihi. Walau lam yakhtari alwuqu'a fihi, hata kama hatochagua kuanguka ama kuingia katika mambo ya haramu, atakuwa anaanguka hivyo hivyo. Na mashekhe wengine waliyazungumza haya, wakina Imam Sheikh Abdullah ibn Jibrin rahimahullah, wale wote waliyazungumza, hata wakina Imam Shaukani waliyazungumza haya mambo, wakaonesha ya kwamba kuzoea sana kufanya makruhu kama unavyozoea kijana itakupeleka katika haramu. Insha Allah namalizia hapo. Kijana, umetia mambo ya mke wangu eti kwamba avae vizuri, mkono wake unaonekana sehemu ambayo sio sheria. Mimi sitokupinga, ulifanya vizuri, bali nakupongeza, umefanya vizuri, Allah kulipe kila la kheri, na hivyo ndio inastahiki. Endapo mtu atafanya jambo la libaya, lazima uweze kumuradi, na hapo ndo kawaida, na ndo maana mimi huwa na waradi na sitochoka kuwaradi kila inapohitajika kuwaradi, kuwarudisha kwenye mstari wenu, nitawarudisha inshallah. Kuna mashekhe wako wa hapa Bukavu, mmoja ambaye mke wake huwa anavaa nikabu, amepublie kwenye ma TikTok kwamba anatoa nikabu, anaonesha watu sura yake nini. Sasa hiyo nikabu ni ya kazi gani? Sitaki tu niweze kuyaingilia hayo kwa sababu mimi najua uliatia hayo ili tu unichokoze nisiweze kuyaingilia masala, nisikukosoe. Ndio maana ulitia hayo pale inshallah taala. Kwa hiyo niishie pale. Mimi nitaendelea kukukosoa kila ukisema makosa nitakukosoa inshallah, lakini nakuita njoo usome hapa msikitini, tuna masomo, njoo usome. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.